Huyu ndo anakuwa
Wakati huo sasa ndoa ikapita pale, uko bado unaishi naye kwa baba.
ehe, pale pale kwa baba. Ndio imepita kwa babangu mdogo.
Mm.
Nikawa naishi naye pale pale kwa baba.
Mm.
Yeye baba ndo akatufanyia mambo sio.
Mm.
Ikabidi sasa yule mume wangu aende kwa mtaalamu, kwa mganga wa kienyeji.
Mm.
Akaenda kuangalia, akaambiwa wewe huyo baba yako, baba mkwe wako ndo anakufanyia mambo sio.
Mm.
Anakufungeni riziki, anawaloga, mambo chungu nzima. Kwa hiyo hapo kwenu kuna kitu amekiweka uwanjani. Hicho kitu ndio kinawazuru.
Mm.
Sawa. Akamuuliza una uwezo wa kukitoa hicho kitu? Yule mtaalamu akamuuliza mume wangu, una uwezo wa kukitoa hicho kitu? Akasema mimi ninao uwezo wa kukitoa hicho kitu.
Mhm.
Sawa. Siku hiyo tukapanga, akaja pale usiku, akaja akakitoa hicho kitu. Akasema hiki kitu, nyinyi hichi kitu ndio kinawapeni nyinyi mkose riziki, muwe na maisha magumu. Na hichi kitu kimetoka kuua mtu sasa hivi. Na huyo mtu akai hapa. Na kwa kuja kuangalia mdogo wangu alikuwa anakaa Msumbiji, ndo amekufa ghafla, amepata ajali ya gari.
Mm.
Umeelewa vizuri? Sasa ikawa yale mazingira bado yako yana utatanishi. Matokeo yake nikaja kupata mgonjwa wa miguu. Miguu inaniuma, napiga kelele, sina raha, ndugu zangu wakija wanalia.
Mm. Mm.
Wakija kuniingia ndani wanalia, siwezi kutembea, siwezi kula, kama chizi, navua nguo, napiga kelele, kichwa kinafanya mambo kibao.
Mm. Miguu hiyo.
Miguu inauma. Babangu yeye akatoa kiwanja, uza kiwanja hicho ushughulikiwe.
Mm.
Akatoa kiwanja babangu cha robo, nikauza, nikashughulikiwa, miguu wapi. Akatoa, alijenga nyumba hizo mbili, akatoa nyumba moja, toa bati, uza, nikashughulikiwa, hali iko pale pale.
Mm.
Ikabidi sasa wakasema kuna mganga fulani anakaa wapi Butumi, huyu apelekwe Dutumi.
Mm. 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 Butumi. Dutumi.
Dutumi ya Ruvu, yani Kwala, ya Kwala huko kule
Okay, huko huko Ruvu kuna sehemu kunaitwa Dutumi. Mm.
mpelekeni huko kwa mganga.
Mm.
Beba nikapelekwa kule kwa mganga.
Mm.
Mganga pale akaja akapiga ramli zake, akanambiaje, baba yako ndo anakufanyia hivyo, wewe baba yako ndo amekuroga, anataka kukuingiza kwenye nini? Kwenye kazi ya kichawi. Kwa hiyo
Uliipokeaje hiyo kwa mara ya kwanza? Kwa sababu baba naye amehusika katika kuuza viwanja vyake, sijui nyumba, mabati, ili mradi utibiwe.
mimi sikuiwekea maanani, nikaitika kwa sababu naumwa sielewi, yani nikawa na hali mbaya vibaya mno.
Mm.
Ndugu zangu wakija wanalia, mimi mwenyewe nalia, ndugu zangu wanalia, wanalia kwa sababu napiga kelele, nikawa sina raha, mimi mwenyewe nalia na ndugu zangu wanalia.
Wakikuona tu hivyo wanalia.
Kwa hiyo mimi lile sikuliwekea maanani.
Mm.
Umeona, nikaenda kule kwa mganga, akaniambia wewe unatakiwa ufanye matibabu polini, ukalale polini.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ukalale kule polini, ufanyiwe, utolewe mdudu, sijui umetupiwa mdudu wa kimila, uende ukalale kule polini.
Mm. Mm. Mm.
Sawa. Nikaenda na mdogo wangu, nikalala kule na mdogo wangu polini kule,
Huko polini alikupeleka mwenyewe tu huyo mtaalamu?
yeye mganga mwenyewe.
Polini likoje yani?
Yaani polini ni msitu, msituni. Kuna miti mikubwa.
Msitu mnene.
Akaniambia simkalale kule, tukalala mwenye mganga mpaka kule tukalala, mdogo wangu, mganga mwenyewe.
Mm. Ukiwa wewe mnalala chini tu au kwenye mikeka au?
Tukatandika nguo nyeusi, hamna, tukatandika nguo tu nyeusi kaniki zile, tukalala mpaka asubuhi.
Mm. Mm. Mm.
Tukalala mpaka asubuhi, akaniambiaje, wewe hapa inatakiwa uvishwe makorokoro mwilini.
Mm. Baada ya kuamka asubuhi.
Akaniambia makorokoro yake ndio ameshaandalia kabisa, ameleta kwenye kinani chake.
Makorokoro ni manini?
Makono, makonokono, makonokono, maushanga yale, makamba amenifunga humu kwenye nani humu, humu kwenye mikono, humu kwenye mikono, humu, humu mote, humu kiunoni, miguuni, akanivisha makorokoro humu.
Mm. Mm. Hizo shanga na hizo konokono zikiwa zime
Zimewekwa kwenye nani, kwenye kamba, zimetungwa.
kwa pamoja kama cheni fulani.
Yani zimepishwa nani, hizi shanga zimeenda upande huu.
Ah.
Makorokoro yale ya nani, makonokono yamefungwa hivi, yametoka huko nyuma mpaka huko mbele hivi.
Mm. Ah, okay, yani amepishana hizo shanga peke yake, huko na hayo madude mengine peke yake.
Na hizi zimepitishwa hivi.
Mm.
Nikafungwa pale tayari. Miguuni humu nikapakwa si madude gani, maujivu, masizi yale yametwangwa.
Mm.
Kuna ungo mle imejazwa makonokono, matunguli, mavidaka ya mnazi, miwa, ndizi, nani mtama umekaangwa, mahindi yamekaangwa, kifaranga cha kuku, Kimejazwa mule kwenye
Mm. Hapo wakati huo anatoa yani anatibu kitu gani?
miguu.
Miguu ambayo alikwambia umefanyiwa.
Mambo ya kichawi na baba yako ndio ananitibu hapo miguu.
Mhm. Mhm.
Sawa. Akaniambia beba kichwani, nimeveshwa, nimevuliwa nguo, nikaveshwa vibwebwe na nani midizi ile.
Mm.
Kamba na midizi hiyo unaisha wasio nita kibwaya.
Kibwaya ile cha kufunga kiunoni kwa wale wacheza ngoma huwa wanatumiaga.
Cha kufunga kiunoni kibwaya. Kwa sababu umefanywa mambo ya kichawi na unatakiwa utibiwe kichawi.
Okay.
Sawa.
Mm.
Nikatibiwa, ndo akanipeleka huko kuna huo mti mkubwa.
Mm.
Tumefika pale kuna huo mti mkubwa, kutembea siwezi, napiga kelele nalia.
Mm.
Nikafika paka pale. Akaniambia zunguka huo mti mara 7 na huo nani wangu nimeshika kichwani, nimebebeshwa kichwani huo ungo uliojaa hivyo vikorokoro.
Mm.
Nikashika kichwani, nikazunguka huko nalia, miguu inavyoniuma. Nikazunguka mara 7. Akaniambia kaa chini, nikakaa chini. Weka chini huo ungo, akanitua yeye akautoa ule ungo akaweka chini. Akaniambia sasa yeye ndo akaanza kuongea maneno. Akasema huyu anafanyiwa mambo ya kichawi na mzazi wake. Kwa hiyo ndo tumekuja hapa kwenye mti mkubwa huu, tumekuja kumtoa uchawi.
Mm.
Huyu kuanzia leo akitoka hapa apone.
Anaongea na mti.
Anaongea na mti. Huyu akitoka hapa apone. Akitoka hapa mtu yoyote anamfanyia ubaya amuache. Kaongea maneno yake anaongea pale. Sasa mimi nikajikuta kama nimefanya nini? Nimedondoka chini. Nikadondoka chini. Yeye sasa ameona huyu sasa ameshazilai.
Mm.
Akabidi akatengeneza dawa zake, tuenda na maji. Akabidi atengeneze dawa.
Wakati huo huo hujui kinini kinaendelea.
Sielewi chochote.
Poteza fahamu.
Nilipoteza fahamu, mdogo wangu ndo alikuwa pale ananiangalia.
Mm.
Nikapoteza fahamu, sijielewi, sijitambui, sifanyi nini, sijui chochote. Yeye ndiye ikabidi atengeneze dawa zake. Ikabidi animwagie mwilini. Kila akinimwagia maji, amka amka. Amka amka. Amka amka. Baadaye ndio nikajikuta kama kiupepo fulani kimenipitia. Ndio nikaamka. Nikaamka tayari nikavuliwa makorokoro yale yakawekwa pale, akawa anaongea tena makorokoro, hii ndio tushamvua nuksi zake kama uchawi wake ndio tumeshamvua tumuweka hapa. Kabidi akaniambia turudi nyumbani. Sasa mimi kurudi sasa siwezi na miguu. Ikabidi yeye amte mume wake na bodaboda akanibeba mpaka pale. Akaniambia tena unatakiwa ufanye nini? Upeleke tena makaburini.
Bado zoezi linaendelea.
Bado zoezi linaendelea.
Mhm.
Nikamwambia unatakiwa upeleke tena makaburini.
Mm.
Kalala pale siku ya kwanza ya pili wakanichukua tena. Sikutembea siwezi, miguu inaniuma. Mume wake akanibeba kwenye bodaboda na mdogo wangu akatembea na miguu na huyo mganga, yeye mume akanibeba kwenye bodaboda usiku. Unajua usiku saa 8 ilikuwa usiku. Nikapelekwa makaburini.
Mm.
Nikavalishwa nguo nyeupe. Nilipofika pale makaburini nikavalishwa nguo nyeupe. Nikaambiwa kaa hapo makaburini. Nikakaa makaburini. Akanichukua tunguli yake akaniweka hapa kichwani. Akaanza kuongea maneno. Huyu ana jina la kichawi, anaita Cheketu wenyewe anaita. Ana Cheketu.
Ile jini linaitwa Cheketu.
La kichawi. Huyu ana jina la kichawi la Cheketu.
Mm.
Kwa hiyo ndio nimekuja kumtoa hapa makaburini. Litoke kuanzia leo. Sijui ni nani anaongea maneno pale kaburini.
Mhm.
Sasa mimi nikajisikia kama natetemeka fulani. Alivyoniona hivi natetemeka fulani, akaniambia tayari limeshatoka. Hilo jina la kichawi limeshatoka.
Na wewe kilichokuwa kinakutetemesha ni kilikuwa kitu gani? Au ulijikuta tu?
Sijui nasikia nijikuta natetemeka, sielewi ni kitu gani. Nikajikuta natetemeka. Akaniambia tayari turudi nyumbani haya. Wao wakarudi tena miguu, mimi nikabebwa na boda kwa sababu kutembea sikuwa siwezi.
Mm.
Nikakaa pale, hela ilikuwa 500,000.
Ya matibabu.
Tukampa 450,000. Ibaki 50,000.
Mm.
Akanambiaje? Urudi nyumbani kwa sababu mimi siwezi kumalizia tiba kwa sababu hela yangu 50,000 hamjanipa.
Mm.
Kama mngenimalizia hela yangu 50,000 ndio ningewamalizia tiba zote. Lakini sasa hela yangu 50,000 hajamalizia. Mimi nikija kuangalia hela nimetupa, hela hali iko pale pale, miguu napiga kelele, miguu bado inaniuma kukanyaga siwezi. Mdogo wangu akanichukua, wanangu watoto wa dadangu akanipigia simu, basi mama njoo huku tuje kushughulikia huku Tabata Mawenzi.
Wako wapi hao watoto dada? Mhm.
Nikarudi Tabata Mawenzi kwa wanangu. Wakanichukua wakanipeleka hospitali.
Mm.
Nikapima vipimo vyote, damu kubwa, sukari, moyo, labda miguu inawaka moto kwa sababu labda moyo mkubwa.
Mm.
Nikapima vipimo vyote, hamna kitu. Nikaenda ikaenda, nikapata mganga tena mwingine.
Huko huko Dar es Salaam.
Huko Dar es Salaam ni Pugu hapa. Pugu kwa Jiungeni.
Mhm.
Nikapata tena mganga mwingine.
Mm.
Akaniambia wewe Una matatizo makubwa, una chale za kichawi, una mambo chungu nzima. Kwa hiyo natakiwa tuende kule makaburini tukapige ngoma kule makaburini. Ukipigiwa ngoma kule kaburini ndio matatizo yako yataisha. Kweli kweli. Nikamwambia watoto wangu, nikamwambia mume wangu, sawa. Siku tukaenda kukesha. Siku ya kwanza tukaenda kukesha kaburini.
Zinapigwa ngoma.
Zinapigwa ngoma za kichawi. Siku kama siku hizo tatu.
Unapigaje? Utaratibu huo wa kupiga unakuwa mnafika tu makaburini pale mnapiga tu ngoma, watu wanakuwa wapo wengi ama mnapiga
Tuko watatu. Kuna mganga na wanafunzi wake, mimi mwenyewe hapa na mume wangu na yeye, kama wanne tulikuwa. Ndio siku kila siku tuko tunaenda huko. Anapiga kuna ngoma zake mwenyewe, sio manani yale. Yale kama manani yale mabuyu. Na yajua yale mabuyu yanafanya cha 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 na yale.
Wanakuwa wanachekesha chekecha hivi.
Ehe, yale. Ndio wale siku tatu mimi nalala kule makaburini mpaka asubuhi. Napigiwa kule mimi napiga kelele. Tiba zote ninazofanywa miguu haijapona.
Unapiga kelele kwa sababu gani?
Miguu.
Yaani wanapokuwa wanapiga wewe ndio inazidi kuuma.
Inauma vibaya mno.
Wakiacha inapungua.
Yaani hata waache, wasiache, mimi miguu inauma. Napiga kelele mno. Siku tatu na kesha kule makaburini. Hali iko pale pale, ikabidi nirudi. Mpaka ndugu zangu wamenisusa. Wakaniambia mimi nimeathirika, ukimwi umenifikia miguuni, wamenisusa ndugu zangu.
Sasa si ulienda kupima ama hukupima?
Sasa nimepima. Sasa wao wanasema ni mimi, baadhi ya ndugu wananiambia mimi nimeathirika.
Lakini si ulipima Na hakukuwa na ugonjwa.
Nimepima. Hamna lolote.
Wao kwa nini walikuwa wanasema umeathirika?
Sijui. Sio hao ndugu zangu ambao wananipeleka hospitali, ndugu wengine. Ndio walikuwa wananiambia hivyo.
Kwamba huyu bwana ameathirika.
Ameathirika.
Ukimwi umeshuka
Na umefikia miguuni. Umeona eh?
Huwa inatokea hizo.
Sijui, wao ndio walikuwa wanaongea hivyo. Huyu kaathirika huyu. Ukimwi umemfikia miguuni. Kwa hiyo huyu haponi huyu. Kila ndugu akawa anaongea. Kwa hiyo wale ndugu ambao walikuwa wananipa misaada wamenisusa. Nikawa sina kunipa msaada. Sina mtu wa kunisaidia. Mwisho wa siku naambiwa tena huyu mchawi kaingizwa kwenye kazi za kichawi. Mpaka kanisani nishaenda kuombewa sana kwenye madua ya Kiislamu. Nishaenda kuombewa sana kanisani kote, kwa kina Mwamposa, kwa kina Korowani Musa, kote.
Wanaomba lakini bado.
Nimeshafika kanisani kuombewa. Baada nilipoenda kanisani kwa Mwamposa, sasa hivi ndio kanisani kwa Mwamposa. Ndio kidogo najikuta afadhali baada ya kwenda kwa Mwamposa. Ndio mpaka sasa hivi naweza kutembea. Lakini nilikuwa siwezi kwa chochote, ndugu amenitenga hapa nilipo, mwanamume yule kanichoka, kaniacha. Sasa hivi hapa niko naishi na mwana.
Kwa hapa sasa hizi umesema uko kwa binti yako.
Sasa hivi hapa ni binti yangu. Ndugu wote wamenisusa. Sina ndugu anaonisaidia, sina ndugu anaonipa msaada, sina mtu yoyote. Mwanangu mwenyewe maisha yake duni, ahangaike yeye ndio mpaka nipate kula mimi.
Kwa maana yake yule mume ambaye ulikuwa ukiwa naye amekuacha.
Na yeye ameniacha, amechoka.
Ndugu wamechoka kutoa msaada.
Wamechoka kutoa misaada. Yule mume ambaye nilikuwa naye naye amechoka. Amesema mimi basi, Ameniacha.
Naye amekuacha.
Watoto ndugu ambao walikuwa wananipa msaada wamechoka, wamesema sisi tushachoka, hatuna hela.
Mtu gani haponi?
Mtu gani haponi? Pia tukimshughulikia haponi. Tunaenda kuombea haponi. Mtu aina gani? Kwa hiyo sisi tumechoka. Kwa hiyo hapa naishi na mwanangu, mwanangu ndo ahangaike, mwanangu na hana mume, hana nani, yupo tu ahangaike yeye ndo nipate kula.
Sasa jitihada zingine zipi ambazo ulizifanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unakuwa unapata matibabu au unapona tatizo lako? Uliendelea tena kwenda kwa wataalamu ama ndio kama hivyo unaenda kwa wachungaji, kwa mashehe, ama saizi tu umeamua sasa
Sasa hivi Nimechoka kwenda kwa wataalamu, sio wa ukweli, kwa sababu kama ningekuwa na ukweli tiba zote nilizozifanya za kukesha makaburini,
kuacha tu?
Za kufanyia kuveshwa makorokoro mwilini. Kama ingekuwa tiba nisingeshapona. Sijapona. Sasa hivi siendi kwa mtaalamu aina yoyote. Nipo nimekaa, mwanangu anaenda kunichukulia mafuta kwa Mwamposa. Nakuja hapa natumia na maji kwa Mwamposa. Anaomba omba nauli, anasaidiwa nauli, anaenda kuchukua mafuta kwa Mwamposa. Nakuja hapa ndo napakaa, natumia na kitu tumboni hapa mbavuni. Sielewi ni kitu gani. Nishaenda mpaka hospitali, nishapigwa ultrasound ya tumbo, nikaonekana hakuna kitu.
Sawa. Sasa sehemu zote ambazo ulikuwa umeenda kuhangaika, ulikuwa unaambiwa kwamba unatakiwa urithishwe ama ufanyishwe kazi za kichawi na baba yako. Baba yeye sasa hivi yuko wapi?
Amefariki.
Naye tayari amefariki.
Amefariki.
I say.
Babangu amefariki hivi hivi na mimi bado ameniacha hivi hivi naumwa.
Kwa maana hiyo huna uhakika kama kweli ni yeye ndio alikuwa anahusika ama si yeye,
Mimi nahisi sawa, sijamuona, lakini mimi nahisi ni yeye.
kutokana na sehemu ambazo ulikuwa ukihangaika na ukiambiwa. Okay. Sawa, mimi nafikiri watu wanatutazama, watu wengi hapo wenye utaalamu tofauti, uelewa tofauti, kwenda ikawa kwa tatizo lako pia wapo watu ambao wanaweza kawa wanauelewa juu ya swala hili, labda huenda ikawa kwa namna moja ama nyingine wakaguswa na tatizo lako wakataka kukupatia msaada wa aina yoyote, labda kwa maombi, kama ni watu wa Mungu, watumishi, kama ni mashehe, maustadhi na watu wenye namna nyingine yoyote ya kuweza kuhakikisha sasa hizi unakuwa sawa. Kwa tatizo ni miguu mpaka dakika hii.
Ni matatizo ni miguu ina moto, inawaka moto wa ajabu. Moto kwenye nyayo mpaka unapanda mpaka huku juu.
Kwa baada ya matibabu hayo ya Mwamposa imekuwaje?
Ndo bado natumia, ndo kidogo najikuta kama kidogo kuna,
Wewe mwenyewe ushawahi kwenda ama ni hivyo unamtuma tu mtoto wako?
yaani ni kwa uwezo kufika kule ni sina. Mwanangu ndo anaenda ananichukulia mafuta
Huwezi kwa sababu miguu inauma, huwezi kutembea, huwezi kufika, ama huwezi kufika kwa maana ya kupata hata nauli ya kufika kule.
nauli. Tatizo nauli. Kwa hiyo mwanangu anichukue mimi na yeye kule aende, nauli mtihani. Kwa hiyo ndo yeye anahangaika yeye, akipata yeye nauli ndo anaenda kule kunichukulia.
Pole sana. Mimi natumaini watu ni wema sana, wanaweza wakakusupport kwa namna nyingine yoyote ile kuweza kuhakikisha unakuwa sawa. Kama ndugu amekutenga nini, nafikiri Mungu hawezi kukutenga na watu wema pia hawezi wakakutenga. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba, lakini pia nikupe pole kwamba pole sana kwa miaka yote ambayo umekuwa ukiteseka na hilo tatizo, lakini pia nikupe matumaini.
Na mwaka huu wa 6.
Mwaka wa 6 miguu haijawahi kupona.
Yaani haijapoa kabisa. Na miaka 6.
Basi pole sana mama, lakini pia natumaini utaweza kupata mwanga mwingine pia wa maisha yako, kwa sababu palipo Mungu akishindikani kitu chochote. Umehangaika kwa wataalamu, kwa waganga, kwa nini, lakini umepoteza pesa nyingi, umepoteza muda, umefanya vitu vingi vya kutisha, lakini bado hakuna njia. Kwa maana hiyo inatakiwa sasa hizi sasa usitiki sana na maombi kwa Mungu nini na watu.
Sawa sawa. Nasikiliza hata kwenye redio, nasikiliza Mwamposa. Hata kwenye redio nafungulia Mwamposa nasikiliza. Na kiaelekeza maelekezo na mimi nafanya vile vile kama anavyoongea Mwamposa.
Akitokea mtu akataka kukuongoza kwa misingi ya kidini, uko tayari?
Ya kunipeleka huko kwa Mwamposa.
Katika hata kama sio kwa Mwamposa, kwa mtu yoyote tu ambaye ana uwezo wa kukuongoza wewe kidini ili mradi upone.
Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari kwa sababu nateseka sana. Miguu inauma sana. Sina raha hata kidogo. Niko tayari.
Okay, sawa. Tumemsikia mama hapa. Kwa umoja wetu basi tuweze kumsapoti kwa namna yoyote aweze kuwa sawa na yeye arudishe furaha yake ambayo ameipoteza zaidi ya miaka 6 akiwa anauguza miguu. Mimi na wewe tuko sawa leo hii, lakini ni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya ni maradhi na maradhi huwa yanamkuta mtu yoyote. Kwa hiyo kama wewe uko una nafasi ya aina yoyote ya kuweza kumsapoti mama yetu kiasi ambacho anakosa hata nauli ya kwenda kanisani ama sehemu za maombi kwa ajili ya kuombewa. Kwa hiyo tunaomba Tuoneshe sapoti kwa mama yetu ili naye arejeshe furaha yake. Anapatikana Majohe, lakini pia tutaweka na mawasiliano yake kwa yeyote ambaye ataguswa, atakuwa na ushauri, atakuwa na sapoti ya kitu chochote, kwa sababu pia hata hali yake ya kimaisha iko duni sana. Kwa hiyo ningependa kwa umoja wetu tushirikiane kwa pamoja tuweze kuhakikisha furaha ya mama yetu hapa inarudi. Asante.